Kukumbushana, kuna ukiukwaji wa sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004 pamoja na kanuni zake juu ya usimamizi, utupaji na hata ukusanyaji wa taka hatarishi. Hasa leo tutaongelea taka hatarishi za taka zinazotokana na huduma za afya. Taka zinazotokana na huduma za afya ni taka zote zile ambazo zinapatikana baada au wakati wa huduma za afya zinapoendelea. Kwa mfano, vifaa vyenye ncha kali kama viwembe, sindano, zile syringe, na vitu vingine kama zile mipira ile ya kuwekea maji na damu, vifaa, madawa ya binadamu ambayo yametumika, baadhi ya viungo ambavyo vimetolewa wakati wa matibabu vya binadamu, migando ya damu na vitu vingine vyote vyenye maambukizi ambavyo vinaweza vikatokana na shughuli za matibabu na za huduma za afya. Kwa hiyo sheria ya mazingira ya mwaka 2004 kifungu cha 137 pamoja na kanuni za usimamizi wa taka hatarishi, kanuni ya 52 mpaka 58 inaelekeza utaratibu na njia nzuri sana ya usimamizi wa taka hizi zinazotokana na huduma za afya. Ukiangalia pale, Wizara ya Afya imepewa mamlaka ya kuweza kusimamia na kuratibu hata kutoa vibali kwa wanaotoa huduma hizi za ukusanyaji, usafirishaji pamoja na uteketezaji wa hizi taka zinazotokana na huduma za afya. Kadhalika, NEMC, baraza kama msimamizi wa mazingira kwa ujumla, amepewa basi jukumu la kuhakikisha ufuatiliaji na uzingatiaji wa hizi kanuni na sheria unafanyika ipasavyo ili kuweza kulinda mazingira yetu, jamii yetu pamoja na hata wanyama walioko kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo, ndugu wanahabari, tumeitana leo kwa kuwa kumeibuka sasa utupaji hovyo wa hizi taka zinazotokana na huduma za afya. Ukiangalia baadhi ya wafanyabiashara au watoa huduma hizi za afya ambao sio waaminifu, ambao hawafuati ule mwongozo na utaratibu na sheria ambazo zimewekwa kwa mujibu wa Wizara ya Afya pamoja na sheria ya mazingira pamoja na kanuni zake, wamekuwa basi wakitupa zile taka au wakiwapa watu ambao sio wakandarasi walioidhinishwa na kupewa vibali, wakaenda kuzitupa zile taka sehemu wanayojua wao, ambayo haijaidhinishwa wala sio salama katika mazingira na afya za binadamu. Kwa mfano, ukiangalia maeneo ya fukwe, haswa Coco Beach pale tulitembelea, tukaona wale vijana wanaokusanya taka wanakusanya taka za aina zote na kuzitenga. Utakuta taka zinazotokana na huduma za afya na zenyewe zipo. Unashangaa hizi sindano zimekujaje beach, hizi sindano hizi syringe zimekujaje huku kwenye fukwe, wakati kwenye fukwe watu wanaogelea. Baadhi ya sindano, baadhi ya viwembe vilivyotumika labda kwenye huduma za afya, itakapomchoma au kumkata mtu anaweza akapata madhara au maradhi kama huyo aliyohudumiwa na hivyo vifaa alikuwa na maradhi yenye kuambukiza. Kwa hiyo unaona hatari iliyoje hapo. Ukiangalia mwaka jana 2023 mwanzoni, maeneo ya Kigamboni, nyie wanahabari pia baadhi mlikuwepo mashahidi, tulikuta kiwanda kinarejeleza hizi taka zinazotokana na huduma za afya. Baadhi ya taka unakuta bado hazijakauka, yani ni mpya kabisa, zimetoka kwenye vituo vya afya, hospitali ama zahanati. Juzi mwaka huu maeneo ya Kibaha tumekuta pia taka hizo zinaenda kutupwa porini na baadhi zinachomwa kwa moto wa wazi na nyingine zinakuwa haziteketei kabisa. Matokeo yake zinachafua mazingira, zinaleta hatari sana kwenye maisha ya binadamu, maisha ya wanyama na madhara makubwa sana.
Yanaweza kutokana na hii ni kuipa hasara taifa letu. Kwa maana gani? Kunapotokea milipuko ya magonjwa inayotokana na huu utupaji ovyo wa taka au wanyama wanapoathirika, basi serikali itaingia jukumu kubwa la kuweza kutoa gharama kutibia wananchi wake. Sasa kwa nini tufikie huku kupoteza hii rasilimali au fedha za serikali ambazo zilitakiwa zifanye shughuli nyingine, wakati utaratibu na maelekezo na sheria zipo, ila tu wachache wanaotaka faida ya haraka na faida nyingi bila kujali mazingira, bila kujali afya za wenzao, bila kujali afya za wanyama, bila kujali pesa ya serikali, wao wanatupa tu hizi taka, wanaanzisha vituo vyao vya kutolea huduma za afya, wanaanzisha kambi. Hata ukiangalia hizi kambi zinazowekwa mitaani za huduma za afya, kupima na nini, ukienda jioni utakutana na zile taka hazijakusanywa vizuri, wakati tayari kuna wakandarasi wamewekwa, kuna watu wamewekwa maalum kwa ajili ya kukusanya na kwenda kuteketeza. Ukija hata hapa baraza, tutakupa ile listi yote ya watu waliosajiliwa kwa ajili ya kuteketezaji wa taka zote hatarishi. Tutakupa hapa listi yote kwa sababu hatuwezi tukataja, tutataja wawili watatu, na hii ni swala lao la kibiashara. Kwa hiyo wananchi wanapaswa kuzingatia miongozo, kuzingatia sheria kama zilivyowekwa, watu wote wazitupe hizi taka sehemu zinazostahili. Kwa kuwa Wizara ya Afya imepewa mamlaka ya kisheria kabisa kusimamia suala hili, na NEMC baraza limepewa mamlaka. Ukiangalia kifungu cha 58 2 kinaipa mamlaka ya NEMC ya kuhakikisha uzingatiaji wa hizi sheria unafanyika. Hivyo basi baraza linatoa rai kwa mamlaka zote zinazohusika na usimamizi wa suala hili, taka hizi kuweza kusimamia ipasavyo, ili kuondosha hizi taka zinazoweza kutupwa kwenye maeneo ya mazingira bila kufata utaratibu. Na wenye vituo vya afya, wenye zahanati, wenye hospitali wote wanatakiwa na wenyewe kuzingatia hizi taratibu zilizowekwa, kufuata sheria, kuweza kuteketeza taka au kusafirisha taka kwa mujibu wa sheria. Unapokiuka maagizo haya, ina maana utakuwa umetenda kosa kisheria na utachukuliwa hatua za kisheria. Kadhalika tunatoa siku 90, yani miezi mitatu, kwa wenye wote wenye zahanati, wenye vituo vya afya, wenye hospitali kuweza kuweka miundombinu madhubuti iliyopitishwa na Wizara ya Afya, kuweza kuweka miundombinu hiyo ya kuteketeza na kuhifadhi hizo taka. La sivyo, wenye maeneo hayo wanapasa kuwapa taka hizo wakandarasi ambao wamesajiliwa na wana maeneo ya uteketezaji. Wasitoe taka hizi kwa wakusanya taka hawa taka ngumu, ambapo mtu anaenda kuzitupa taka hizi maeneo ambayo hayaruhusiwi, au wakandarasi hawa wadogo wenye hizi maguta pikipiki, wao wanaenda kutupa maeneo ambayo hayajarasimishwa. Kwa hiyo sasa wote ndani ya miezi mitatu wapate hizo, watengeneze hiyo miundombinu ya kuhifadhi na kuchomea hizo taka zao ambayo imethibitishwa na wizara. Kama hatakuwa na miundombinu hiyo, basi aweze kuwa na mkandarasi ambaye amepitishwa, amesajiliwa na wizara, amesajiliwa na baraza kuweza kuteketeza taka hizo. Baraza pamoja na mamlaka nyingine husika tutafanya ukaguzi kuanzia vituo vya afya, zahanati, hospitali zote nchini kwa kupitia kanda zetu na makao makuu kuweza kubaini wale watu ambao wanaendelea kukiuka, na adhabu itatolewa, ikiwemo ikiwezekana hata kusimamisha huduma zake ili aweze kufanya marekebisho, kuokoa mazingira yetu, afya zetu, pamoja na kulinda rasilimali za nchi yetu. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.